Brother Vincent, karibu.
Asante sana. Tuko mbali sana kwa panel ambao wamezungumza. Kwenye stadi za maisha, life skills, inaomba binadamu wa kawaida ajiulize maswali mangapi? Mangapi? Na hayo maswali matatu unapojiuliza, then you become that kind of person. Na don't cheat at your own, usijidanganye. Sawa sawa, eh? Swali la kwanza lazima ujiulize, mimi ni nani? Mimi ni nani? Lakini la pili lazima ujiulize, nataka kwenda wapi? Sawa sawa, eh? Lakini la tatu lazima ujue nitafikaje napotaka kwenda. That's the only question in this world. Kila mtu akiishi hapo tunapata familia bora. So naposema mimi ni nani, to know your determination kwamba mimi ni mtu fulani. Sasa kwa mfano dini ameongelea kuhusu mwanafunzi, you know kwamba mimi ni mwanafunzi kwa sasa, si ndio? Nataka kwenda wapi? Nahitaji kugraduate, si ndio? Nitafanyaje ili nihakikishe ni graduate? Nitainvest kwenye kusoma. You understand, eh? The same if you want to build the better family or good family. Lazima ujue kwamba mimi sasa hivi nimesha graduate, ni mwanaume, si ndio? Ninahitaji kuwa na mke. Nitampataje mke? Lazima uangalie njia sahihi za kumpata yule mwanamke. Then family is a value chain, is value chain. Inafuata hivyo. Short story about me. Baba yangu alikuwa mwanajeshi. Nimeishi kwenye familia ya askari kama huyu. Alikuwa ni mtu wa kuhamahama, sawa sawa. Tukajikuta sisi tumezaliwa Dar es Salaam. And remember the Dar es Salaam ambao sisi tumezaliwa ndio Dar es Salaam madawa ya kulevya. Yaani vijana wanakimbilia kwenda South Africa. Unajua, eh? Sisi mtaani kwetu Tabata Kimanga ndio tumetoa mateja wote naona mjini Kariakoo wapi. Sisi kwetu. Kwetu sisi polisi anayekuja lazima awe amepitia judo kwa sababu most of them wanafukuzwa kazi. Na polisi atasema wananyang'anywa kofia, ananyang'anywa silaha, anaondoka hivyo hivyo. Sisi ndio mtaa tuliokuwa. Lakini I'm a good person, I'm sure na nyinyi mtathibitisha, si ndio? Kwa hiyo lazima ujue wewe ni nani, unataka kwenda wapi na utafikaje unapotaka kwenda. Sasa hivi watu wamevunja kabati. Ndani ya kabati nitaongea kwa kidogo kwa msemo. Ndani ya kabati tulikuwa tumewekewa mavazi ya aina ngapi? 4. Na hilo kabati kila sehemu tumewekewa vazi la kuvaa kwa wakati wake. Maanake ukivuka kuvaa vazi lingine kama hujatakiwa kuvaa vazi lingine unaharibu mfumo wa maisha. Na maanisha nini? Kuna maisha kijana au binadamu wa kawaida wanatakiwa kuvaa nguo ngapi? Wanatakiwa kuvaa uniform ya shule, si ndio? Ukitoka shule unatakiwa uvae joo, si ndio? Ukitakiwa kutoka kuvaa joo unatakiwa uvae shera afu uvae maternity dress. Lakini kwenye uniform wa shule unavaa maternity dress. Unategemea kitoke nini? Eh? Unategemea upate nini? So manake tunakuja kupata Gen Z ambao wao wenzetu jirani wanaita. Nilikuwa na huyu juzi tukienda kwenye mkutano mmoja, kijana kama wa miaka 22 anatembea akiwa proud anavuta sigara huko anapuliza moshi juu. Kasitikisa sana kichwa. And that moment hata mtu mzima akivuta sigara wenzio akija anaweka chini anaifanya hivi. Sasa hivi watu hawaheshimiani. Si ndivyo? Haimaanishi kwamba hawa watu walitengeneza wazee wa zamani au vijana walitengeneza mifumo migumu. No. Mimi sasa baba yangu wakati tunaishi pale, nirudi tena kwenye familia, akaniambia nataka kuwafundisha kuwa wanaume na watoto wa kike nataka kuwafundisha kuwa wanawake. Unajua kuna tofauti kati ya mvulana na mwanaume. Unaweza kumkuta kaka mkubwa kama huyu lakini bado ni mvulana, sio mwanaume. Unaweza kumkuta mtu kama Dini ukajua ni mwanaume kumbe ni mvulana. Wanaume na uvulana is a behavior. Na ndio maana wadada wengi mnalia na mapenzi kwa sababu mnadate na wavulana hata kama ni mtu mzima. So you have to know that who is a man and who is a young man. Ndio? So sisi akanunua shamba eka 10. Akasema mimi nimestaafu, tunaenda shambani. In that moment we know nothing about shamba. Tunaenda Madale, shamba la eka 10 kama hajawahi kuishi binadamu. Tunafundishwa namna ya kushika panga. I remember siku ya kwanza nilikuwa nalia kwa sababu yalitoka yale madude humu. Yes, malengelenge. Sawa sawa. Akasema nawafundisha kuwa wanaume. Tukaanza kumuita yule mzee ni katili. Tunaenda shule, akatuhamisha na shule. Shule tunayoenda imejengwa ya udongo, watu wanaenda ndio kwa mara kwanza unaona mtu anaenda shule peku. Sisi kwetu ndio tunaonekana tuna uwezo kwa sababu tumekuja na viatu na nini. You understand? Akatuambia, akatufundisha kufyeka na kulima. Na baadaye akatupa kila mtu mtaji wa kununua kuku wa tano tano. Hakikisha utasoma, utafanya kwa kutumia hao kuku wako. Sawa sawa. Kwa hiyo ikifika kipindi kama hiki, kesho tunaenda shule, leo sisi tunachukua kuku tunapeleka Tegeta kuuza kuku, ununue madaftari. What I can tell you, Tulikuwa tunamuona mkatili. The education imenijenga mimi nilivyo sasa hivi. Brother, mimi naweza kuishi popote, si ndio? Naweza kuishi popote. Lakini leo proud of a young girl is buying for them a burger. Kumpeleka KFC anaona the great mission kwa yeye, si ndio? That is not issue. Just learn how to be a woman, then you'll find your man around you. Then learn how to be a man, then you'll find a woman around you. But if you don't learn to be a man, you'll remain a young man, kwa sababu utakutana na msichana, utakutana na mwanamke ambaye atatoka kujifungua miezi 3 anamwacha mtoto nyumbani, yeye anaenda klabu, hajui chochote kinachoendelea na mtoto. Hapo ndo kilipokuja kuharibika. Sisi tumezaliwa mjini, nimekuwa mjini na nimeona kila kitu na bado nimekuja naishi jijini. Maisha yanaenda hivi fresh kabisa na sijaharibikiwa. Kwa hiyo tusiwasingizie hao wazee kusema kama kuna mifumo ilitengenezwa. It's all about yourself. Nani anadetermine maisha yako, kwamba unakaa na nani around you kila wakati, si ndivyo? Wanasaikolojia wanasemaje? There's something you spend in 90 days, you become person of that kind. Kwamba unavyo spend kitu kwenye maisha yako kwa siku 90, maanake miezi 3, unabadilika kuwa aina ya mtu huyo. Kama utabisha, fanya hivi kuanzia leo. Soma Biblia miezi 3 mfululizo, uniambie kama hujaanza kutoa watu mapepo. Tembea na malaya kwa miezi 3 and you become prostitute too. Tembea na mtu wise in that 3 months and you become the person. Si unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo hakuna uharibifu wa maisha ya kijana, ni yeye mwenyewe. Now tunasema is the innovation world, eh? Vijana wanaona sifa kubuni rice cooker na ya kupikia ugali. That is not our route. It's not our route. I'm sure hapa tukileta kuni kuna kijana anashindwa kuwasha moto. Unajua kuna kitu kinaitwa globalization. Yeah. Sasa tunashindwa kutofautisha kati ya globalization and localization. Katika sera ya maendeleo ya vijana mwaka 2007 ya Tanzania inamdefine kijana miaka 15 mpaka 35. Sawa sawa, mimi niko kwenye age hiyo kwa sababu nina miaka 35. Lakini nikienda kwenye mkutano wa vijana wa kimataifa, mimi najikuta labda babu ndio katuma kwenye mkutano. Kwa sababu it's different from kijana aliyotoka Europe aliyokuja pale, kwa sababu ana miaka 15, 16, 17 na he is very smart kunishinda mimi kulingana na utamaduni wao. Sawa sawa. So tunapofeli sisi, we take that global behavior, tunakuja kuitumia in local. Kumbe tunatakiwa kuichukua ile global tuilocalize. Tunashindwa kumix. Yaani sasa mtu anataka kunywa gongo bila kuweka kidogo soda. Lazima uje kuharibu, si ndio? Kwa hiyo usichukue kile kitu ambacho kiko pale ukaja kwenye context yetu ukaishi nacho hapo, ndio kinatokea hiki cha sasa hivi. Nakumbuka zamani tulikuwa tukijisaidia tunataka kutengwa hapa, si ndio? Eh? Ukiwauliza wazee wanakuona kuna connection kati ya mama na mtoto wakati anajisaidia, si ndio? Kumbeba mtoto mgongoni kuna connection kati ya mama na mtoto katika kumbeba vile. Leo hii tunajitenga na mtoto, unamweka kwenye kitairi, unazunguka hivi supermarket ukijiona ndio unatoboa. Kumbe no, ndio vile sasa tuna destroy. Kwa hiyo nature ya familia za Kiafrika, especially za Kitanzania, hauwezi kulea kama familia za wapi? Za Kiulaya. Mtoto wa Ulaya akitaka kula, ambe oh my baby, oh my baby, huku naambia meza, tia kofi, umeelewa? Yaani kwamba huo ni utamaduni wetu sisi, tumezaliwa kuwa wanajeshi. Is our context and you can't escape you. Sawa sawa. Kwa hiyo lazima turudi kwenye utaratibu wa maisha. Jiulize maswali mangapi? Without cheat at your own. Mimi ni nani? Nataka kwenda wapi? Na nitafikaje napotaka kwenda? And kwa wanafunzi, make sure una dress nguo ngapi? Nguo ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu. That's then you win maisha. Hamna mwanaume anayetaka hamna mwanaume sasa na mchezaji mpira, na hamna mchezaji mpira anayetaka kuanza mechi akiwa na goli 3.
Hata moja ni issue.
Kwamba baba zetu na mama zetu walikuwa wakichaguliwa mahala pazuri pa kwenda, na ndio maana leo unajivunia role model wangu ni mama yangu, role model wangu ni baba yangu, kwa sababu alifata mapito ya baba zake. Unadhani hiyo nafasi sisi hatuna? Tunayo. Tena sasa hivi ndio, yani sasa hivi ndio rahisi, kwa sababu zamani wewe mwenyewe kutoka Mtwara Kuja mpaka Mara ilikuwa ni siku ngapi ufike jamani? Wiki mpaka mwezi. Yaani tu hata hiyo nauli yenyewe kukutoa huko kufika huko kumjua huyo mchumba wako ilikuwa ni kazi. Leo ni rahisi, utandawazi umeturahisishia mapito. Japo tunageuza matumizi ya utandawazi kuwa nini? Mabaya. Nyerere akaja na principle, mtoto wa Mara aje Arusha kusoma ili nijue utamaduni wa wapi? Wa Arusha, nikutane na watoto weupe, Mara wengi ni weusi. Sasa anapokuja huku anakutana na watoto wazuri weupe, anajichanganya, si ndio? Na mimi ni nizae chocolate kwenye familia yangu pale, kama mimi hapa si ni chocolate, nimetokea Mara. Kwa hiyo mtoto kama mimi Mara ni dhahabu, kama sio Tanzanite. Kwa nini? Baba zangu walijua kujichanganya. Sasa amefika zake Arusha kusoma, kama hapo wapi panaitwa Makumira, si ndio? Umekutana na mdada wa Kichaga. Kumbuka humjui, tumekutana chuo, si ndio? Kumpenda mtu si dhambi. Ni azma ya mwili, lakini ni azma ya nini? Ya macho. Kumpenda, narudia, kumpenda mtu si dhambi. Dhambi ni kufanya maamuzi ya haraka atakao kugharimu maisha yako yote. Kwa maana tumependana ndani ya mwezi mmoja, tumekutana chuo mwaka wa kwanza. Simjui A, simjui B. Tunafanya maamuzi ya kuoana. Wazazi hawajui. Wazee wetu hawa zamani ya ujana wao alikuwa akishampenda mtu, wamekutana sokoni. Tena zamani ndo walikuwa wabaya, wanaibiana huko huko. Waulizeni baba zenu, waliibana huko huko. Anarudi kwanza kwa baba yake au kwa mama yake. Kama ni kijana anamuuliza kwanza habari ya utamaduni wa Kichaga. Uongo kweli wazee? Wazee wa vijana wa zamani. Anarudi kwanza before kumwambia nitakuoa au nitaolewa na wewe. Anarudi kwanza, baba naomba unitafutie utamaduni wa Kichaga. Kwanza anaanza na nini? Utamaduni. Baba anamwambia, we, Wachaga si watu wa kuolewa nao. Uongo baba, kijana wa zamani wewe. Usije ukathubutu kuolewa na Mchaga. Yaani amemgeneralize tabia za nani? Za Kichaga. Hata kama ndani ya Wachaga kuna baadhi ni wazuri, si ndivyo? Akienda nimekutana na Muha. We, wabishi wale mwanangu usiolewe nao. Lakini mbona wakwangu sio mbishi? Kumbuka tumeshaishiishi chuo, si ndio? Lakini baba anakupa precautions za utamaduni ule. Alafu anakuja anakuuliza, yukoje? Unasikia swali la msingi, yukoje? Kwa maana mwanangu unamjua. Alafu anakuja swali la tatu, kwao hakuna maradhi kweli? Unasikia maswali ya msingi ya wazazi. Alikuwa subjective kuepuka magonjwa ya kurithi kwa familia yake. Lakini tabia za ajabu kwa wajukuu zake, kwamba kama kakijana ni kezi, wajukuu zangu watarithi automatic ile tabia ya wizi. Tabia yako watoto wako watairithi tu, whether you like or not. Sasa wazazi walikuwa wakitoa precautions. Leo umempenda binti au umempenda kijana, tuko jioni ya zamani, hata hapa tutapendana. Hizi ndio fursa. Kuna watu tutaonana hapa. Sasa baada ya kuonana, natakiwa kwanza kujua aliyeni connect kufika jioni ya zamani ni nani. Automatic nitamkuta aliyenileta, si ndio? Kwa mfano, amenileta labda Vise, si ndio? Vise yule dada aliyekuwa anaongea sana yule, unamfahamu, si ndio connection zenyewe? Hii ndio mapito ya kuanza kumjua mtu kabla hujakomaa kwenye moto. Kwa hiyo huyu atakwambia, we yule ni moto, amekupa tahadhari, amekupamba tahadhari. Sasa leo vijana wa leo, generation Z, sisi hatupendi kuambiwa ukweli, si ndivyo ilivyo? Akija mtu akakwambia yule demu uliyempenda ni kipanga, si unamchukia aliyekupa tahadhari, eh? Lakini zamani hawa vijana wetu wa zamani walikuwa akipewa tahadhari, ile tahadhari anatembea nayo. Akikutana na tahadhari mbele ya safari, mbona kama ni ya kunifukuza, anakomaa, si ndio? Akikutana ile tahadhari ni ya kumfikisha motoni, si unashangaa binti kaachwa hapo ameenda kuolewa mwingine Dar es Salaam. Leo una simu kumjua mtu, tuna picha, si chukue picha urushwe kwenye status yako, kuna watu 10 watamjua tu yule jamaa yako. Kuna mmoja, wewe huyo mtu unamjua. Sasa shida zile we hatuzifuatilii. Tunajua tukujua ila we hatuijui. Maana yake ni kuelewa. We maana yake ni maswali. Tumia teknolojia vizuri kumjua huyo unayempenda. Dada, umesikia? Ukimpenda, nasema na wewe kwa niaba ya wote. Ukimpenda mtu, umenisikia? Generation Z, turudini zamani. Ukimpenda mtu, tuma watu Mtwara, sio lazima ufike wewe.
Chukua watu wanaomfahamu. Kuna viongozi wa dini. Ukisikia katika makanisa 10 yaliyoko Usa River, hamna nini jua. Huyo mtu hasali. Uongo kweli? Hapa kuna Wasabato, kuna walokole, kuna tena walokole, kuna makanisa kama 7 hivi hapa katikati, si ndio? Kote hapa sijawahi kuingia. La Sabato, KKT, ARC, kote hawanijui. Mimi nasali sisali. Aya, nahamia grupu la pili, vijana wenzangu. Kwenye magrupu ya vijana simo. Mimi naishi huo mtaa siishi. Si nimepigwa hapo. Tunakuja kwenye mambo ya kisiasa, ayumo. Huyu jamaa wangu ni mtu wa namna gani? Mwisho wa siku utagundua huyu ni jambazi uliyekomaa kumbeba ndani ya moyo wako. Katika hapa wote tuliokaa, tukichukuana sura hapa dakika 2, si wote tutafahamika hapa. Uongo kweli? Afande yuko hapa. Kwani wanatujuaje sisi ni wahalifu? Wanatujuaje? Swali la msingi. Maaskari wanajuaje huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa mvuta bangi, huyu jamaa ni mhalifu? Si kwa kupitia picha. Anaanza na picha. Kwa nini na wewe usitumie picha kumjua huyu uliyempenda? Ujue mapito yake kwanza. Kwa hiyo generation Z nyie, rudini zamani. Kupendana si hoja. Hoja ni kuepuka migogoro ndani ya safari ya familia zetu.
Sawa.
Asante.